Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Rafiki yangu unayenisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha. Leo ukisikiliza haya kutoka kwa mwenzi wako, mchumba wako, kimbia haraka kwa sababu kuna uwezekano mkubwa mwanaume huyo au mwanamke huyo asikuoe. Watu wengi ambao wanakaribia kuvunjwa moyo huwa haya mambo hawayazingatii, ila wanachokifanya ni kufanya vice versa. Ndio maana matokeo ya maisha yao huwa yanaanza kupata changamoto, vikwazo, vizuizi. Kwa hiyo zingatia haya. Kitu cha kwanza, zingatia userious wa yule mtu kuendelea na yale mahusiano mlionayo. Je, ni serious na mnaendelea vizuri na yale mahusiano? Kwa sababu kutokuwa serious kwake kuna impact negative kwenye maisha yako, hata kama uzidi kupambania. Kuna watu leo wana watu ambao hawako serious nao, lakini bado wanapambana ili wawekeze. Sasa unapokuwa unawekeza kwa mtu ambaye hayuko serious, ni kama unapita polini alafu haujavaa kiatu. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuconsider, angalia, je, hisia zako na hisia zake vipi? Yeye hisia zake juu yako ni zipi? Hicho ni kitu cha msingi. Issue sio wewe unamuonaje, unampenda kwa style gani, unajiwekeza kwa style gani, na huhitaji kumpoteza kwa style gani. Unachotakiwa kuangalia, je, hisia zake juu yako zenyewe zikoje? Ni mtu mwema, anakuonea huruma, hataki uumie, yuko tayari kutoenda kinyume na ahadi mlizozipanga, yuko tayari kuwekeza kwako na pia kukupata, na yuko serious. Kwa sababu kitu ambacho kinawaumiza wanawake wengi ni kwamba wanawapata watu, wakishawapata wale watu, kwa sababu hawataki waonekane ni matapeli, wako tayari kukubaliana na wale watu. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, wakishapata kile watachokihitaji, sura zao zinaanza kubadilika, matendo yao yanaanza kubadilika, hatua za maisha yao zinaanza kubadilika, maamuzi yao yanaanza kubadilika, hata reaction yao inaanza kubadilika. Unashangaa mtu anaanza kukasirika ovyo, unashangaa mtu hakupigii simu, ukipiga anakwambia niko busy, akwambia nitakutafuta, hakutafuti. Kwa ni mtu ambaye vituko juu ya vituko. Kwa hiyo hicho kitu kiangalie kama hutaki kuja kuumia. Lakini kitu cha tatu, angalia, je, ni watu ambao wanalinda kile mlichoahidiana. Ni mtu ambaye kila wakati anasonga mbele kwenye ile process ya kupata ndoa. Kwa sababu ukiwa na mtu ambaye huna uhakika wa kupata ndoa na hakuna future yoyote kwenye mahusiano, ni kama unacheza ngoma na wakati ngoma haipigwi. Yaani ikiwa na maana gani? Unalukaluka tu alafu mziki hakuna. Rafiki yangu, nataka nikuulize wewe, maisha yako unataka yawe wapi? Yafanye nini? Uwe ni mtu wa aina gani? Usipotambua thamani yako, rafiki yangu, hakuna mwanaume wala mwanamke atakayetambua thamani yako. Usiposimamia maamuzi yako, usipokuwa na misimamo kwenye maisha, hakuna mtu anakuonea huruma. Kuna watu duniani wanataka wapate advantage kwako. Kuna watu duniani wanataka wapate kitu kwako, hawataki kulipa gharama. Usipoweza kutambua hicho mapema, rafiki yangu, itakuwa ni hatari. Unachotakiwa kuzingatia kwenye safari hiyo ya maisha ili usije ukaumia, kwanza hakikisha unaangalia, je, hisia alizonazo juu yako ni za ukweli? Je, matarajio, intention, nia yake ni kweli? Kwa sababu kuna haja ya kujua nia ya mtu. Ndugu yangu, unaweza kumwona mtu anakuja kwako, anakubembeleza sana, anakutolea maneno mazuri, anakuambia kila kitu kizuri. Kwa hiyo usipoweza kusoma kile kilicho nyuma ya mtu, rafiki yangu, utaangukia kwenye shimo la matope, rafiki yangu. Lakini pia kitu cha ngine cha kuzingatia, angalia, je, maamuzi mnayochukua pamoja huwa yanakuja kutekelezwa? Ahadi mnazoziweka zimeanza kutekelezeka? Kwa hiyo kama amekuwa si mwaminifu kwa kitu kidogo, wewe unahisi atakuwa mwaminifu kwa kitu kidogo kikubwa? Kama si mtu wa kuelekea kule unakokwenda, huyo mtu ni kama anakupotezea muda.
Lakini angalia, je, hiyo ni nafasi sahihi kwako? Kwa sababu usiangalie nafasi sahihi kwake wewe, yeye kwenye mahusiano yako hutakiwi kumwangalia mwenzako, angalia wewe. Je, nafasi hii ulionayo unaona kuna nuru, kuna mwanga, kuna uwezekano? Kama hakuna nuru, kama hakuna mwanga, kama hakuna uwezekano, ina maana umeingizwa choo ambayo si ya kwako. Kwa mfano, wewe ni mwanaume umeingizwa cha kike, wewe ni mwanamke umeingizwa cha kiume. Maisha yako hapa duniani, rafiki yangu, lazima uwe tayari kusoma alama za nyakati. Lakini pia angalia safari yenu hiyo ya maisha, italeta matokeo haraka au hakuna uwezekano? Iwezekana ni kweli kamuda kaende miezi miwili, mitatu, minne, sawa, tunaenda miezi 6, lakini je, kule kuelekea kule kwenye hiye miezi, kadiri siku zinavyokwenda, je, uwezekano, nuru, hatima, kile tunachokihitaji kinawezekana kupatikana? Mikakati inapatikana? Sasa ndo maana wadada wengi na wanaume wengi ninachokuwa na washauri, ili uweze kupata mtu ambaye atakuwa serious, cha kwanza hakikisha unakuwa haujawekeza sana, kwa sababu unapowekeza sana utaumia sana, unapojitoa sana utateseka sana, unayewekeza sana utaumia sana. Unapiga simu sana, unabembeleza sana, unahonga sana, unatoa pesa sana, yani umefanya kila kitu ukahisi oh my God, I have already get it. Ndugu yangu, uchumba si kitu cha kuamini 100%, muda wote kinabadilika. Watu wengi leo wanaonipigia simu wanalia, wanateseka, wanahangaika. Waliwapata watu wakajitoa, wakajenga nao maisha, wakawekeza, lakini leo majanga, leo kulia na kusaga meno, leo matatizo chungu mzima yanazidi kuandama. Nataka nikuulize rafiki yangu, wewe ni lini utaanza kutambua thamani yako na kuanza kuacha kufanya vitu ambavyo baadaye vitaumiza maisha yako? Lakini kitu kingine, jiangalie kwamba je, ni kwa nini umewahi kumpa kila anachokihitaji? Tendo la ndoa umewahi kwa spidi, hajakuoa unampa. Kuhonga umehonga vya kutosha, hajakuweka ndani, hujamweka ndani, umeanza kumnunulia gari, umeanza kumjengea kiwanja, umeanza kufungua naye biashara. Rafiki yangu akikuacha, kitakachokuuma sio kuachwa, kitakachokuuma ni kwamba uliwekeza kwake mali, muda, nguvu, lakini leo umeachwa kama takataka. Rafiki yangu, nataka utoke usingizini. Maumivu unayopitia leo, usipokuwa makini, yatakuwa ni maumivu ya kudumu. Kabla ya kuja kuumia, ukiona kitu hakieleweki, ruka haraka, pona, tuliza kichwa, tafuta kujua kwanza uchumba sahihi uendeshwe vipi, kanuni za uchumba ni zipi. Nataka nikushauri rafiki yangu, watu ambao wametutafuta kwenye process ya kuoneshwa njia kwenye uchumba na namna ya kumpata mtu sahihi hawajawahi kupoteza. Wewe leo ukiamua kututafuta, utaongozwa kwenye njia ambayo hutokuja kuumizwa na mapenzi. Utapata mtu sahihi kirahisi, ndoa yako itatengamaa kirahisi, utapona maumivu kirahisi, utajua lugha ya mapenzi kirahisi, utamteka na kumwendesha mwenzi wako kirahisi, utaweza kumiliki na kutawala kirahisi. Maisha hapa duniani, usipokuwa na mvuto utachukiwa na kila mtu. Tutakufundisha kanuni za kuwa na mvuto kuliko kawaida, ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Lakini pia tuna ushauri wa kiroho rafiki yangu. Ndoto zinakusumbua? Je, ni mtu ambaye una matatizo? Ni nini kinakusumbua kiroho? Tuna vitabu, tuna ushauri. Lakini rafiki yangu, pia nataka nikukumbushe hichi kitu. Unahitaji utajiri, unahitaji mafanikio, unahitaji kuwa nyota, unahitaji kubadili hatima ya maisha yako. Umechoka maisha ya umaskini, umechoka maisha ya kutokuwa nyota hapa duniani, umechoka maisha ya kutokuwa na kibali hapa duniani. Rafiki yangu, tuna vitabu, tuna ushauri. Watu wanaotutafuta maisha yao hajawahi kubaki kama yalivyokuwa. Na wewe leo ukitutafuta, rafiki yangu, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Tunafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.